Ndugu mtazamaji, leo kipindi cha Mike Mezani kimepata bahati ya kumtembelea Sheikh Idrisa. Yeye kwa majina atajitambulisha kikamilifu na anafanya shughuli gani. Mbele yangu hapa mnaona vifaa hivi. Kwa hiyo hivi vifaa yeye ndo atavielezea kwamba ni vya nini. Baadaye tutapata kuvifahamu zaidi. Sheikh Idrisa, labda watu wangependa kufahamu jina lako kwa ukamilifu.
Naam, mimi ni Dr. Idrisa Saidi Bomani, ni daktari wa tiba hizi za mfumo mwingine, traditional medicine, tiba za kiasili ikiwemo cupping therapy na vinginevyo.
Labda tunapozungumzia swala la hijama kitaalamu, watu wengi wangependa kufahamu hijama ni kitu gani,
Hijama kwanza ni Kiarabu, wazungu wanaita cupping therapy na Waswahili tunaita chuku au kuumika. Hijama wanatuambia wataalam ni ikhraju dami lfasidi min aljasadi linsani, ni kitendo cha kutoa damu chafu katika mwili wa mwanadamu, au wenzetu nao wataalam wanatuambia is alternative form of medicine, ni mfumo mbadala wa tiba by which an a therapist create succession, ambapo yule anayemfanyia mwenzake hiyo hijama anatengeneza kitu kinaitwa succession. Kwa kifupi, hijama ni kitendo cha kutoa damu chafu ndani ya mwili. Damu hiyo unapoitoa, hiyo kitendo hicho ndio tiba kama tiba kwa mwanadamu.
na labda watu wangependa kufahamu kitaalamu sasa kwamba damu chafu vipi inakuwa damu chafu ndani ya mwili wa mwanadamu.
Damu chafu tunamaanisha expired blood, damu ambayo imekwisha muda wake. Maana yake asili yake ni wapi? Hii damu ambayo inatembea kwenye mwili wako, tunaambiwa kitaalam damu ya mwanadamu ime be composed by four major component, imeundwa na mambo manne. Kuna white blood cells, kuna red blood cells, kuna blood plasma na kuna blood platelets. Hizi chembe nyekundu za damu ambazo mara nyingi zinafanya kazi ya kutransport respiratory gases, kusafirisha hewa ya upumuaji kama oxygen and carbon dioxide, zina wastani wa kuishi ndani ya miezi 4. Ikifika miezi 4 zinakuwa zinadai au zina expire. Zinapo expire sasa, kama tunavyojua kitu kinapo expire hakina kazi kwa mwanadamu. Oili chafu kwenye gari haina kazi, yatakiwa imwagwe ije nyingine mpya. Sasa hii damu inapo expire should be given out from the body faster as possible, yatakiwa itolewe kwenye mwili kama inavyowezekana. A process of getting rid expired blood from the body to be given out known as a cupping therapy. Kitendo ambacho mwanadamu anatoa damu ambayo ime expire, hicho kitendo ndo kinaitwa chuku au hijama. Ina maana hii damu kama ina expire ndani ya miezi 4, kwa mwaka watakiwa utoe mara tatu. Swali litakuja, kama hii damu ina expire kila miezi 4 na hii damu ni muhimu, je, tunapata wapi mbadala wake? Mwanadamu kila miezi 4, kwa kuwa alivyoumbwa na Allah tabaraka wa taala, hii damu lazima expire. Amewekewa mfumo ambao mwanadamu anafanya kitendo kiitwacho regeneration of a new red blood cells, anazalisha chembe chembe nyingine. Kwa hiyo ni tabia ya mwanadamu kimaumbile, uwe mtoto, kijana, mtu mzima, maskini au tajiri, kila miezi 4 mwili unajizalisha, kwa sababu hii inatoka kwenye mwili.
Naam, na labda sasa ilivyo kawaida, watu wengi bado hawajafahamu umuhimu wa kufanya chuku ama hijama. Labda mtu akikaa na damu muda mrefu hajafanya hiyo kitendo, ni madhara gani anayapata?
Tutaanza kwanza kuzungumzia advantages for cupping people, faida za wale ambao wanafanya hijama. Kumbuka ndugu, tumesema hii damu inakuwa haina kazi. Kama haina kazi, yatakiwa itolewe. Wewe sasa hujaitoa, kipi kinatokea? Hii damu unavyoona, huwezi ukaweka oili safi kwenye gari au pikipiki mpaka umwage chafu. Hata hii damu inapokufa, kabla ile safi haijazalishwa, Ile damu tunaambiwa ina be expelled out from the vessels, inatolewa ndani ya mishipa inakuja nje ya mishipa. Maana yake kama hii ndio mishipa ya damu, damu hii ili ile nyingine ije izalishwe ifanye kazi, hii iliyokufa atakiwa itolewe. Kwa hiyo itaondoka ndani ya hii mishipa, itakuja out of the vessels through vesicles, itakuja nje ya mishipa. Inapokuja nje ya mishipa, basi inakaa kwenye mishipa. Inapokaa juu ya mishipa, hii damu ya hijama ni damu ghalidh, ni nzito hii damu, kwa kuwa haina kazi na takataka nyingi zimekusanywa ndani yake. Hii mishipa ya damu ni kama unavyoona huu mpira, ni very thin flexible plastic material. Mishipa yetu ya damu ni kama hii plastiki. Manake plastiki ukiiminya inaminyika, ukiachia inajiachia. Kwa damu chafu inapokaa kwa muda mrefu kwenye mishipa ya damu juu yake, sasa hii mishipa ina become shrink na ina increase diameter and size. Mishipa inapungua upana wake. Mishipa inapopungua upana wake, automatically moja kwa moja unakwenda kuaffect a blood circulation, unakwenda kuathiri mzunguko wa damu. Kwa hiyo ambaye hafanyi hijama ni kwamba anaathiri mzunguko wa damu. Unapoathiri mzunguko wa damu sasa, hapo ndo unaleta majanga mbalimbali, moja ikiwemo maradhi ya presha hasa za kupanda. Mwenye presha ya kupanda tunaambiwa ni diseases occur when a forces of blood against the wall arteries is too high. Ni kwamba hii presha ni kubwa, mishipa ya damu inapokuwa ni membamba, lazima msukumo wa damu uwe ni mkubwa. Hicho kitendo hicho ndo unapata presha ya kupanda. Kwa miongoni mwa madhara ambayo yanatokana na watu kuto kufanya hijama ni mapresha mbalimbali, lakini wataalamu pia wanatuambia a painful area will blood more and the blood will be dark in color. Eneo lenye maumivu ukilifanyia hijama litatoa damu nyingi na damu itakuwa ni ya rangi nyeusi. Meaning that, inamaanisha ya kuwa kuna mtu anaumwa na kiuno, anaumwa na mgongo, anaumwa na kichwa, si kwa sababu ya shida nyingine isipokuwa due to presence of a required blood, sababu ni yale madamu machafu. And this elaborate why, na hii pia inaelezea kwa nini zamani wazee wetu wanaumwa na kiuno na mgongo, hakuna madawa wala hakuna mahospital. Anamuita mzee mwenzake, anampiga pembe, anamtoa damu chafu. Kumbe hii damu chafu ukiwa nayo unaweza ukapata maradhi ya viuno, maradhi ya migongo, mwili kuwa mzito, mara ganzi ganzi mara kwa mara, ukapata stroke, mapresha ya kupanda. Kwa hiyo hii damu kama huitoi inakuletea maradhi mbalimbali. Ndio maana unapoitoa sasa unakuwa unapunguza yale maradhi. Sasa kuna kitu cha msingi. Hii damu inapokuwa imekaa kwenye mwili, mishipa ikasinyaa, damu haitembei. Unapokula virutubisho unaambiwa kula chungwa, kula nanasi. Unaenda kwa daktari, una shida ya macho, atakwambia shida yako ya macho watakiwa upate vitamin A. Utachukua mchicha au karoti, utatia ndani ya tumbo. Vitamin A vyatakiwa visafirishwe kutoka tumboni kuelekea kwenye macho. Vitawezaje kutembea properly ipasavyo kama mishipa imesinyaa? Ndio maana unaambiwa tufanye hijama ili kwenda kuzibua ile mishipa. Sasa upande wa faida ni zipi? Kama tumeshaona madhara yake kwa ambaye hafanyi hijama ni maradhi mbalimbali. Unapokuja kufanya ile hijama sasa, unaweka vile vikombe, unafanya mchakato fulani, unatoa damu ambayo imelalia ile mishipa. Ile damu iliyolalia mishipa unapoitoa sasa, mishipa inajiachia. Inapojiachia sasa, unakwenda ku enhance, unakwenda kuchochea a blood flow in different direction, damu kuweza kusambaa katika maeneo mbalimbali. Kwa unapofanya hijama, kwanza mwili unauhisi mwepesi. Ndio maana hata wachezaji wa mipira wanafanya hijama mara kwa mara, japokuwa wanachukua mazoezi, wanaingia gym, kwenye mabarafu, wanakula vyakula vizuri mara kwa mara, lakini hijama wanaifanya ili kwenda kutanua mirija, damu ikimbie vizuri, iwasaidie upumuaji uwanjani na kutoa maradhi mbalimbali katika miili yao. Ina maana hijama haina mtu ambaye kwamba anafanya mazoezi au hafanyi mazoezi. This is the natural creation of the body, ni maumbile halisia, kila mmoja anatakiwa ayafanye.
Labda sasa tuje tuangalie jamii nyingi hasa wanaume wamekuwa na tatizo la tunaita nguvu za kiume.
Hili nalo unaona kwamba kutokufanya hijama kwa muda mrefu inaweza kuwa ni sababu ya watu kupata madhara kama.
Tena ndugu mtazamaji, katika pointi za msingi ambazo wengi wameghafilika nazo ni hizi, wanaita impotency. Impotency is the condition whereby a person do not able to maintain an erection during sexual intercourse. Ni hali ambayo kwamba mwanaume hawezi kuhimili lile tendo la ndoa. Watu wengi wamekuwa wakijisahau, wakihangaika kutumia madawa mbalimbali. Tunaambiwa tendo la ndoa kwa wanaume limekuwa ni gumzo. Tunaambiwa watu wanakula machipsi, mabaga, mapiza. It is okay, lakini ni kwa mchango mdogo sana, sio sababu kubwa sana. Utaona leo kuna mtu anatembea kwa miguu, anakula vyakula vya kawaida, ni kijana mdogo, lakini pia ana hii changamoto. Sasa wengi tumekuwa hatuelewi katika njia bora kabisa za kuweza kuwasaidia watu ikiwemo wanawake na wanaume katika upande wa mazingira ya ndoa yao ni kupiga hijama. Kwa nini? Tunaamini ili tendo la ndoa liende kwa ufanisi zaidi tunahitaji damu. Ndio maana vijana wanatumia maviagra kwa wingi. Viagra ina tabia kwenda kuexpand a vessels, kwenda kutanua mishipa ya damu, damu inakimbia vizuri. Lakini Viagra zina madhara makubwa ambayo ni ya hatari, watu wanashauriwa wasitumie. Kumbe shida kubwa kwa watu ni damu. Sasa hijama inasaidiaje? Utaona leo watu wanaambiwa watumie alkasusi, watumie korosho, watumie karanga na supu ya pweza. Alhamdulillah, watu wanakunywa kwa wingi sana, lakini mbona bado still problem exist, bado shida iko pale pale. Tatizo ni kwamba ile karanga unayoitafuna, korosho, tangawizi, supu ya pweza na vinginevyo, ili vifanye kazi vatakiwa vitembee kwenye mishipa ya damu. Kumbuka ndugu mtazamaji na msikilizaji, tunaambiwa among the biggest duty of the blood is to transport a nutrient from one part to another part of the body. Miongoni mwa kazi mama za damu ni kuweza kusafirisha virutubisho kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Wewe umekunywa supu ya pweza, umekunywa arkasusi na vinginevyo, ili visafiri viende sehemu za uzazi, vyatakiwa vitembee kupitia damu. Ndio maana mirija ya kwa wanaume au wanawake, zile sehemu za uzazi kuna mirija ile ya damu. Sasa kama hufanyi hijama, ile tangawizi au korosho itawezaje kusafiri kwenye mirija ya uzazi? Maana yake kutakuwa na slow movement, havitembei ipasavyo. Sasa ni sawasawa unavyoona kwa baadhi ya wanawake. Kuna baadhi ya wanawake utakuta hawapati ujauzito kwa sababu tu ya kuto kufanya hijama. Ile mirija ya uzazi imeziba, imekuwa ni midogo, damu chafu ya hijama imekaa juu yake. Hata yale mayai, ili mwanamke aachie yai apate ujauzito, tunahitaji hormones fulani. Kuna follicle stimulating hormones, kuna luteinizing hormones. Zote zatakiwa zitoke zinakuachiwa ziende katika sehemu ambayo yai la mwanamke linaachiwa. Kama follicle stimulating hormones inakwenda katika sehemu ya mazingira ya yai kwenda kupelekea development and maturation of Graafian follicle. Ile Graafian follicle inapokomaa ndiyo yai linaweza kuachiwa. Kumbe Graafian follicle isipokomaa yai haliachiwi. Ili Graafian follicle iweze kukomaa lazima tupate hormones, follicle stimulating hormones. Zile hormones zinatoka katika upande wa ubongo ikiwemo pituitary gland. Swali, zile hormones zinatembea kupitia mirija ya damu. Mirija yako imeziba kwa sababu hufanyi hijama, ile hormones itatembeaje? Kumbe hormones ikishindwa kutembea vizuri, ile Graafian follicle haitakomaa ipasavyo. Ikifeli kukomaa ipasavyo, yai haliwezi kuachiwa. Unapima hospitali, mirija ionekane iko vizuri, kumbe shida ni hijama. Lakini pia hata kwa wanaume pia, mirija ya uzazi ambayo kwamba atakiwa ikomae, mirija ya uzazi yatakiwa ipitishe virutubisho ili tendo la ndoa liwe kwa ufanisi, imeziba. Unapofanya hijama sasa, unakwenda kuondoa tope la damu ambalo limelalia ile mirija, damu inakuwa inakimbia kwa kasi. Kwa hiyo tunawashauri hata wanaume, hijama kila miezi 4 at least ufanye mara moja. Unapofanya hijama unaondoa tope, ni sawasawa mfereji umejaa matope, maji hayapiti, unakwenda kuondoa yale matope, maji yanakimbia barabara. Kwa hiyo tunapofanya hijama mara kwa mara, basi hata tukitumia vile virutubisho vyetu vinakuwa vinatembea vizuri inavyotakiwa.
Kuna uhusiano gani kati ya watu ambao wanakwenda kuchangia damu mahospitalini na utoaji wa hijama?
Tunasema hakuna mahusiano ya moja kwa moja, kwa maana kwamba anayefanya hijama, anayechangia damu anatakiwa pia afanye hijama. Kwa tunasema kwamba unapochangia damu unatoa damu safi na salama. Ndio maana tunaambiwa there are many differences between cupping therapy and the blood donation. Kuna tofauti nyingi kati ya kuchangia damu na kufanya hijama. Kwanza, anayechangia damu anatoa damu safi na salama ikaokoe maisha kwa watu. Pili, anayechangia damu lazima apimwe kwanza wingi wake wa damu. Lakini kuchangia damu lazima upime afya, inaruhusu au hairuhusu. Sasa ili tuone kwamba kumbe anayechangia damu naye anatakiwa afanye hijama. Maana yake anayefanya hijama kwanza anatoa damu chafu, sio damu safi ambayo haina kazi. Lakini anayefanya hijama awe anaumwa au haumwi, atakiwa afanye hijama. Ila kuna ubora mkubwa sana kwa ambaye anachangia damu pamoja na kufanya hijama, kwa sababu damu pia inapozidi kwenye mwili wa mwanadamu inakuwa ni tatizo, unaweza ukapata kama kizunguzungu, changamoto mbalimbali. Sasa unapokuwa unachangia damu, maana yake unatoa baadhi ya maradhi, kwa sababu unapunguza damu ambayo kwamba imezidi. Sasa ukichangia damu halafu ukifanya na hijama, maana yake kwamba unachochea ule mwili kuweza kurikava ile damu, lakini pili, unarahisisha usafirishaji wa damu yako halisia itembee kwa umakini zaidi kwenye mwili wako, lakini pili, kinga za mwili zifanye kazi inavyotakiwa, kwa sababu unachangia damu na huku pia unaondoa damu chafu ili mirija iweze kukunjuka vizuri. Kwa kuchangia damu ni jambo la msingi kwa mwanadamu. Kwanza unaokoa maisha, unasaidia binadamu wenzako, lakini pili unapunguza baadhi ya maradhi. Ila unapofanya na hijama sasa ni kwamba unazidi kuboresha afya mara mbili mbili. Kuchangia damu ni afya licha ya kuwasaidia watu, lakini kufanya hijama pia unaongeza afya na afya kubwa na kubwa zaidi.
Labda sasa ni watu wa aina gani, kwa mfano mwenye magonjwa aina gani hapaswi kufanya hijama?
Tunasema hijama ni takriban 90% ya watu watakiwa wafanye hijama. Itokee tu labda mjamzito anashauriwa asifanye hijama, labda itokee tu baadhi ya changamoto, au ana shida ya miguu pengine, au ana dharura pengine, ana shida ya maumivu ya mgongo. Kuna mazingira anaweza akawa nayo akafanya, lakini anahitaji pia uangalizi, lakini hashauriwi mara kwa mara kufanya mjamzito kwa mazingira aliyokuwa nayo. Lakini pia wale wenye sickle cell anemia, wana watu ambao kwamba wana shida ya damu mara kwa mara, hawashauriwi pia wafanye hijama. Sio kwamba hijama inapunguza damu, hapana. Hijama inatoa damu chafu, lakini kuna little amount of blood, kuna kiwango kidogo sana cha vidamu visafi ambavyo kwamba vinatoka ambavyo havina madhara. Lakini wale ambao kwamba wana upungufu wa damu kupitiliza, ambao wana sickle cell anemia, kwa maana unapowekea vile vikombe watakuwa wanapata tabu sana. Ndio maana mwenye sickle cell anemia hata ukimpiga anakuwa anaumia sana, kama ni mwanafunzi ukimchapa fimbo, kwa sababu kwanza anakuwa anaumia sana kwa sababu mfumo wake wa mishipa pia inakuwa ni tabu, yeye mwenyewe ana ule uhafifu. Kwa hiyo ni baadhi ya watu wachache, au mwenye presha ya kushuka pia hashauriwi mara nyingi afanye hijama mara kwa mara, labda itokee shida maalum. Kwa ni watu wachache sana ambao kwamba hawashauriwi wafanye hijama isipokuwa kwa dharura maalum. Lakini makundi mengi yalobakia, una presha ya kupanda, unaumwa na sukari, unaumwa na mgongo, unaumwa na kiuno, basi wote hawa wanaingia kuweza kufanya hijama. Ni wachezaji wa mipira, watu wa boxers, ngumi ngumi na wanariadha mbalimbali wanashauriwa wafanye hijama. Lakini pia hijama hata kama huumwi unatakiwa ufanye, kwa sababu hijama ni kama gari kumwaga oili chafu. Gari kumwaga oili chafu sio mpaka izime, hapana. Umeambiwa ukitembea kilomita kadhaa mwaga oili chafu, haijalishi gari yatembea au haitembei. Au kuoga sio mpaka unuke jasho. Kuoga umefika muda kuoga, basi oga, endelea na yako mengine.
Labda sasa ilikuchukua muda gani kujifunza huduma hii ya hijama?
Hili lilichukua miaka mingi, sababu hijama, watu wengi wanajua hijama ni kitendo cha kuweza kuchanja tu ngozi na kutoa damu. Hapana, hijama ilichukua sio chini ya miaka 10 kuweza kujifunza hijama, kwa sababu hijama tunasema lazima ujue mfumo wa mtu. Anayesoma hijama lazima ajue vitu vifuatavyo. Kwanza lazima ujue anatomy together with the physiology, yani masomo ambayo kwamba daktari anayasoma na wewe lazima uyajue.
Ina maana kujua anatomical position, mwili wa mwanadamu jinsi ulivyo, ni jambo la msingi katika hijama kuliko hata kule kuchanja kwenyewe. Kwa hiyo kabla kwanza hujaanza kuwachanja watu kuwatoa damu chafu, lazima ujifunze mfumo wa mwili wa mwanadamu, kwamba wapi natakiwa niweke kikombe, wapi natakiwa nisiweke. Je, kuchanja ni kwa mfumo gani? Utaona hata mfumo wa uchanjaji unaambiwa we only scratch the superficial layer, tunaperuzi tu ngozi ya juu juu. Kwa hiyo unapokuwa unajifunza hii mifumo, basi unakuwa unajua namna gani ya kwenda na mwanadamu. Lakini huyu ana maradhi ya moyo, wapi niweke vile vikombe? Huyu ana mifumo ya uzazi, tendo la ndoa ni shida kwa mwanaume au kwa mwanamke, basi natakiwa vikombe hivi niviweke sehemu gani? Ili yale uweze kuyajua, lazima udili na mifumo ya mwanadamu kiujumla wake. Kwa hiyo ni miaka sio chini ya miaka 10 nilitumia njia ya kuweza kufanya research pia ya kuweza kujifunza hivi vitu.
Na hapo sasa tunataka kufahamu, watu wengi wamekuwa waoga hasa kwenye hilo tukio ulisema la kuchanja. Mtu anapochanjwa ni maumivu anayapata au mnachanja katika staili ambayo hawezi akahisi kitu chochote?
Hapana, hii sio kwamba napata maumivu, ila tu kwa kuwa kuna mwingine ni muoga, na kama unavyojua kiwembe na ngozi havijawahi kuwa marafiki, lakini unahisi tu kwa maana pana kitu kinapita juu juu kama kisindano cha juu juu. Haina maumivu yale ya sindano au ya kiwembe. Watu wengi wanafikiria kwamba madamu ni kuchanja basi ni kama unakatwakatwa na kiwembe, lakini kitaalamu ni ile ncha ya kiwembe au sindano unaiperuzi juu juu. Unapoiperuzi juu juu, manake hata baada ya zoezi zile chale pia hazionekani. Sasa labda kama mtu hajui ndo atakukata yale machale, baada ya pale utakuwa na vidonda. Lakini jiulize, mwenye sukari anafanyiwa hijama, sukari haitaki vidonda, mbona unamfanyia hijama? Ndio ujue kwamba hapa hatuchanji vile unavyofikiria wewe, hapa ni kuperuzi juu juu, baada ya pale wala chale haziwezi kuonekana. Ile sasa anayekufanyia kama hajui sasa ndio atakupiga yale machale makubwa makubwa ambayo ni hatari. Kwa hiyo watu wasiogope kufanya hijama. Vichale vyake ni vya kawaida kawaida, ndio maana pia wanashauriwa miezi 4 ufanye. Utaona wakina Messi, wachezaji wa mipira, wakina Cristiano Ronaldo wanafanya mara kwa mara. Ingekuwa wanachanja ndio machale hayo wasingefanya, lakini wanafanya kwa sababu ni jambo la kawaida. Kwa hiyo watu wasiogope, ni uchanjaji ambao kwamba ni wa alama alama ili damu iweze kutoka juu juu.
Na Sheikh Idrisa, umegusa kitu ambacho baadaye nitaka nikuulize kuhusiana na mgonjwa wa kisukari, lakini madam ushapita huko, hebu twende sasa hapa kwamba kila kitu kinakuwa kina gharama yake. Watu wangependa kufahamu sasa, mtu anapotaka kufanya hijama ya gharimu kiasi gani, kwamba mimi nitenge kiasi kadhaa niende nikafanye hijama ya mwili wangu.
Hijama zimetofautiana, hijama zipo mbalimbali. Kuna mwingine 100,000, mwingine 150,000, sawa na mwingine pia huenda akapata takhfifu chini ya hapo. Inategemea na changamoto uliokuja nayo, kwa sababu watu hawafanani. Mwingine atakuja sasa, mimi naumwa tu na mgongo na kiuno, huyu ana upigaji wake. Mwingine mimi naumwa tu na mabega, mwingine naumwa tu na kichwa. Lakini unavompiga anaumwa na mgongo na kiuno si sawa na anaumwa maradhi ya presha, kama presha ya kupanda. Presha ya kupanda inamlazimu umpige mtu glasi 14, 11 zinakaa mgongoni, 2 zinakaa shingoni nyuma, moja inakaa sehemu ya siri hapa mbele. Sasa kila mmoja na upigaji wake. Atakuja mwingine naye ana mambo ya ganzi ganzi mwili mzima, yatakiwa apige fulu kama fulu. Kwa hiyo ndio maana kuna 100,000, 150,000, na mwingine inaweza ikaongezeka au ikapungua kutokana na changamoto ambayo kwamba mtu anayo.
Na naona gharama iko parefu kidogo kwa maisha ya kawaida, Mtanzania wa kawaida mwenye kipato cha hali ya chini, yeye mnamsaidia saidia vipi kwamba naye aweze kufanya hili zoezi ambalo linaonekana lina faida kubwa kwa mwili wa mwanadamu?
Ndio maana tukasema kwa maana licha ya hiyo 100,000 na kuendelea, lakini pia huenda ikawa pungufu ya hapo. Ina maana kwamba upo mlango wa kuweza kuzungumza na mlango wa kuweza kuona namna gani tunaweza kusaidiana. Kwa hiyo watu wasiogope, sawa. Lakini pia hijama hata uombe utoe 200,000 kila miezi 4 au kila miezi 6, bado ni pesa ndogo, kwa sababu kama una presha ya kupanda utaacha kutumia dawa zako za presha, kwa sababu unatumia dawa za presha kwa sababu unapata tabu usipotumia dawa. Sasa kama ile tabu huipati, kwa nini utumie vidonge? Sasa wewe kama hutumii vidonge mara kwa mara, kila miezi 6 unapiga hijama pengine mara moja, halafu hutumii vidonge, vidonge ambavyo atakiwa uvitumie kila siku, unapiga hijama, Presha yako inazidi kupungua, mwisho siku unakaa sawa. Lakini pili, licha ya presha, hapo hapo unatibu maradhi mbalimbali, kwa sababu hijama unapofanya kwa ajili ya presha, sio presha tu, hapana. Kuna kiuno hapo hapo, pana mgongo hapo hapo, hapo tezi dume hapo hapo, mifumo ya uzazi. Kwa hiyo hijama hata uambiwe 200,000 kama unayo ni bora upige, kwa sababu kwanza utapunguza matumizi ya madawa na gharama, lakini pili unapiga service ya kama ni general body services, service ya ujumla ya mwili. Basi vizuri sana, lakini pana kitu kimoja cha kuweza kuwahabarisha ndugu watazamaji wa Maiki.
Naam.
Ya, kuna hiki wasije wakishangaa kwamba hiki nacho ni nini, mtu akawa hajui, lakini pia hiki ni nini.
Naam.
Hijama zamani wazee walikuwa wanatumia pembe zile kuweza kutoa damu chafu, ingine glasi, lakini leo wa China wanatetea vifaa kama hivi. Kwa hivi ni kikombe na hii ni gani yake. Badala ya kutumia moto na spiriti unatumia vifaa kama hivi. Lakini hiki ni nini? Hiki sio sehemu ya hijama, ila ni muhimu kwenye hijama. Maana yake unaweza ukafanyiwa hijama bila ya hiki, lakini ukifanyiwa hiki na ukifanya na hijama inakuwa ni bora zaidi. Hii kama unavyoiona ndugu mtazamaji, ni mashine tu ya kawaida ambayo ni body massage, electric gun massage. Ni massage ya umeme unamfanyia mtu kwenye mwili wake kabla hujamfanyia hijama. Wengi mili yao imegandaganda, damu hazitembei vizuri. Kwa hiyo unashauriwa kabla hujamfanyia hijama unamfanyia hiki kitu katika maeneo ambayo kama unakusudia kuwapiga hijama ili damu iweze kukaa vizuri. Lakini mtu huyo huyo pengine anaumwa na mgongo, basi unaweza ukabadilisha kwa upande wa mbele katika uti wake wa mgongo ukapitisha hiki kitu kwa sampuli kama hii. Kwa vyote ni vifaa ambavyo unastahiki kufanyiwa wakati unapofanya hijama. Lengo na madhumuni ni kuweka ufanisi katika mwili wa mwanadamu.
Na tumeona hapo kuna spiriti. Yenyewe ni baada ya kuchanjwa ndio natiwa spiriti au kabla?
Mara nyingi spiriti hizi ni kabla ya kumchanja mtu, unamsafisha kwanza pale kwenye ngozi yake kutoa bakteria. Unapomchanja mtu kuhofia kupitapita bakteria, basi kabla ya kuweka alama unapitisha kwanza spiriti pale, halafu ndio unaendelea na lile zoezi lako. Baada ya hapo pia unamsafisha mtu kutumia pengine hydrogen peroxide kuweza kuweka mazingira vizuri. Kwa ni masala tu ya kiusalama usalama katika zoezi la hijama.
Shukrani.
Asante.
Labda kwa kumalizia, yani ushauri gani unawapa watazamaji wa kipindi cha Mike Mezani, lakini vile vile kwa wadau mbalimbali ambao wanapenda kufanya hijama?
Kwanza nashauri watu waitikie kwenye hijama. Hijama ndio maisha, hijama ndio service ya mwili. Ina maana mtu ambaye hafanyi hijama ni sawasawa na gari ambalo linatembea barabarani kufanya kazi lakini halimwagi oili chafu. Hijama sio mpaka uumwe. Hijama angalau kwa mwaka ufanye mara tatu. Hijama inamfanya mtu asipate maradhi ya figo, asipate maradhi ya moyo. Kwa hiyo hijama ndio service yako. Kama hufanyi hijama, maana yake ni kwamba kaa ukijua wewe mwili wako hauna service. Unasubiri upate maradhi uanze kuweka madawa. Unapokuwa hufanyi hijama, basi unakuwa na mrundiko mkubwa wa masumu ndani ya mwili wako. Kwa hiyo pambana kufanya hijama, okoa maisha. Hijama ndo inaokoa maisha kwa mwanadamu. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba watu wafanye hijama mara kwa mara. Ukifanya hijama huna haja ya daktari. Mengi katika maradhi yataweza kukuepuka katika mwili wako.
Naam, ulimwengu ni kijiji, labda watu sasa kama wanataka huduma yako watakupataje?
Naam. Huduma unaweza ukaipata. Wapo ambao kwamba wanafanyiwa home services, service ya nyumbani, kuna gharama zao, lakini kuna ambao utakuta pia wanakuja katika vituo vyetu kufanyiwa hijama. Almuhimu tu kwa maana ni mawasiliano ndio kitu kubwa zaidi, ambapo tunatumia namba za simu 0676 52 62 82, 0676 52 62 82 au 0785 29 31 81, 0785 29 31 81. Hizo unaweza ukapiga, lakini pia ukitumia WhatsApp zote zinakuwa hazina shida, zinapatikana.
Na nikukaribishe tena kwa mara nyingine pale utakapokuwa na jambo lolote, labda unataka watu walifahamu. Karibu katika kipindi chetu hiki cha Mike Mezani kinachopatikana hapa channel ya YouTube inayojulikana kwa jina la Ibn Ali Nur Jafaria TV. Na karibu sana.